Ni Malta Guinness pekee yenye virutubisho asilia vya kukufanya ujisikie vizuri kila siku.
Feel good.
Wow.
That I would not. So good.
Malta Guinness, feel good every day.
I feel good.
Unataka kujua kwa nini? Naishukuru Malta Guinness, kinywaji kipya cha afya na nguvu kisicho na yeah, si kwamba ni nzuri tu, bali ina protini inayonisaidia kujenga misuli na madini ya chuma yanayoniweka katika afya nzuri. Ina vitamini na calcium ya kunifanya mwenye afya, ngozi nyororo, meno imara na meupe. Natamani ungeniona. Malta Guinness kila siku hunipa nguvu ninazozihitaji katika hali nzuri, kujisikia hali nzuri na kuwa katika hali nzuri. Na hivyo ni safi. Wow, safi sana. Anza sasa, ijaribu Malta Guinness yenye nguvu, nzito na yenye lishe na ujisikie vizuri kila siku.
Malta Guinness, supporting Tanzanian film industry.
Maji yakishamwagika yazoleki, maji yakishamwagika yazoleki, maisha umeyachezea sasa penzi unajuta. Maisha umeyachezea sasa penzi unalia. Sister, sister.
Eyo, nakamata microphone na safari hii crazy GK kama naimba bali nalia namlilia na chana mzuri aliyepotea akaitoa shule sadaka sababu ya starehe za muda mfupi hapa kwa sacrifice. Wazazi wake alifuata mabwana, bwana akaukimbia, mpenzi akawa kiguru na njia, na sura yake nzuri ikamchanganya, umbile lake likamdanganya, mpenzi akajiona yeye ndo yeye, mrembo yeye, malaika yeye, mzuri yeye, kawa ambiliki wala asikiki banyumbani mikiki mikiki, kasahau ya kwamba kuna uzee na kwamba ujana ni maji ya moto, na wenye fedha kama madaa akili yake wakaiteka kwa ali kibao za kumoa. Kumbe sister bila kujua kwamba wote waliniwalagai mpenzi minisketi akawavulia, penzi akawaachia, mimba ya kwanza akampatia, akakaa chini akajiona amecheza pakupotea, baba na mama akawarudia, machozi akawalilia, maskini ya Mungu akampokea, mtoto wa kwanza akajifungua, wazazi nyumbani akawasia, akajiona amepanchi mpenzi mashine akatega tena.
Eric. Eric.
Vipi? Mbona umezima redio?
Unataka kila mtu anunue kama amenunua redio? Redio yenyewe kwanza la mtumba.
Sikiliza Zuena, redio ni yangu, jasho langu. Pili, hii nyumba yangu, usinipangie.
Rekebisha semi wako. Hii nyumba yako. Nilivyokuja kilikuwa kama sio kinini hicho nimekitengeneza sasa hivi unasema eti nyumba yako. Alafu umeniambia sio nikamwambia baba mwenye nyumba unaumwa. Aje mndani akukuta unarukaruka na mziki uko juu hivi atanifikiriaje mimi? Si ndio mwanzo kufukuzwa mndani?
Una mind sana vitu vidogo. Yaani kutuma kwako watu tusisane huko ndani.
Amesema anataka hela yake kesho kutwa, la sivyo.
Hela yake tampa bwana, utadhani atudai mamilioni? Ah.
Sasa unaenda wapi?
Naenda mjini mara moja. Si unajua nataka nitoke, sitachelewa kurudi sababu leo naenda kutafuta shati la kuvaa kwa ajili ya perform pale.
Hela kununua shati ipo, lakini hela kulipa kodi hamna.
Zuena, nasikiliza, ujue umenichosha na wimbo wako wa kodi.
Hujui umuhimu wake, ndio maana unadiriki na kununua shati.
Sikiliza Zuena, lazima ninunue shati leo, muhimu sana. Sababu leo na perform Club Likana na nikiwa sina pamba safi nitashindwa kukubaliwa kuperform kwenye stage. Ni muhimu sana.
Eric, mimi ni nani kwako?
Kwani hujui?
Nataka kusikia mdomoni mwako.
Ah, hayo ni mambo ya kupotezea na mood sasa.
Nataka jibu sasa hivi.
Bwana, siwezi kujibu swali ambaye jibu lake liko wazi bwana.
Kila nikitaka kujua msimamo wako kwangu unanizungusha. Eric, unanifanyia vituko kwa sababu nakupenda eh?
Sio kweli.
Najua siku hizi mapenzi yako kwangu yamepungua. Kama una mwanamke mwingine si useme tu. Kama kweli bado unanipenda, mbona unafanya mambo tofauti na makubaliano yetu?
Makubaliano gani?
Muziki, wewe na huo muziki wako kila kukicha muziki muziki, na sioni chochote kinachoendelea kuhusu huo muziki.
Give me time, nipe muda.
Time. God forbid. Nikupe muda hadi lini? Tutaishi maisha haya duni hadi lini, Eric? Eh? I am fed up.
Zuena, nipe muda hadi mambo ya siku yatapokuwa super.
Swala lingine unaloniboa nalo ni haya mashairi yako. Kila kukicha unaandika mashairi tu, usiku kucha mashairi, ila mboga siku hizi umenunua madaftari ya kuandika mashairi. Yaani mimi nimechoka bwana Eric. Sikiza Eric, nakwambia. Nakupa mwezi huu tu. Kama unashindwa kutafuta kazi nyingine, mimi naondoka naenda zetu kwetu. Nimechoka.
Najua jinsi gani umekasirika kutoka na hali ya kifedha inayonikabili sasa hivi. Eh? Naomba nipe muda. Music pays bwana.
Music pays? God forbid. Biashara gani hizo za kiuni? Eric, I am fed up. I'm fed up with you. I'm fed up with everything. I'm fed up with the damn music. Rafiki zangu wote wananicheka. Yaani mimi mbele yao ni kama kituko tu.
Naomba nisikilize. Eh? Mimi mziki upo kwenye damu yangu. Nikila na kula mziki, nikilala naota mziki, na si nyingine hata nikikaa nawaza mziki, na uhakika mziki utalipa siku moja. Hii safari ni ndefu, naomba unipe muda kidogo, na uhakika siku moja tutaishi maisha raha kama ma celebrity wengine wanavyoishi duniani, kama vile Mr. Paul, Mr. Two, Lady Jaydee na akina Stara. Zuena, unaweza kunipa company leo kwenda pale Club Licanas kwenye uzinduzi wa Bog 2K, albamu yake ya Dish Chenga Chenga.
Hela ya kulipa kodi hauna, lakini hela ya kutoa out ya. Yaani ungejua mimi unavyoniudhi mimi hilo deni kutolilipa.
Mzee mwenyewe ni muuni, ukimpatia fedha hela zote zinaisha kwa wanawake na pombe tu.
Mimi mlevi ndio?
Shona.
Nakuuliza mimi mlevi? Kijana, mbona umekosa fadhila? Kumbe nyewe wahuni watupu ndani ya nyumba hii. Maji hulipi. Unasubiri usiku watu wamelala, unaenda kuchota maji usiku. Umeme hulipi, nimeukatia. Umeunganisha umeme kutoka chooni, alafu unanidanganya umechukua nyumba ya jirani. Chumba hiki usiku unakusanya si wahuni kutoka wapi? Mnapiga makelele mpaka hata wapangaji wenzao wanashindwa kulala. Miziki ambayo haina maana yoyote. Chumba hulipi miezi mitatu. Na kupeni hadi kesho. Uwe umehama kwenye chumba hiki. Wahuni wakubwa nyinyi. Si wewe, si huyo kaka yako Sam. Alafu ukijidanganya kutoroka na pesa zangu, utakiona cha mtema kuni. Usije ukajifanya ujanja uona hata siku moja.
Zuena, najua jinsi gani hali hii imekuchosha, lakini I promise sooner or later everything will be okay. Naomba uwe mvumilivu tu.
Eric, hivi ndio tulivyopatana?
Niko busy mpenzi, tuonane labda wikendi, ipo siku moja tu kwa wiki tutaspendi. Kupenda sana hali najua hiyo upendi, lakini hakuna jinsi sababu na mambo mengi. Sitafuti kwenye simu, huwa inarusha simu. Nafanya bongo studio nashindwa pokea simu. Nakumbuka bado mpenzi, usoni kama sikupendi. Lakini siku zote usoni nafanya ujenzi. Niko busy sana shorty, ndio maana nakupa sorry. Nitakucall kila night ili tupige story. Bado nakupenda kweli, si uongo wala kejeli. Ndio sababu sidanganyi, kila kitu nasema kweli. Sometimes nakwenda feri na dhidi na zungwa meli ili sikubali basi utaona kweli. Niko busy mpenzi, nafanya album ya akili. Nahitaji kwa peke yangu ili niandae hayo mashairi. Kama unanipenda kweli basi wewe vumilia, nifanye ninachofanya, baadaye tutatulia.
Mimi sasa mapenzi ya kupangiana sijui amejificha, mimi siwezi.
Wewe fala, nipe hela yangu. Alafu na kwako. Nitakuzimia sigara ya uso.
Oya masiala hayo bwana, acha bwana.
Alafu siku nyingine nikikuacha nifanye unalia.
Mimi nalia. Mimi siku hizi nalia.
Mfano fala za kuta mfuto ongea kitu gani?
Okay, sasa wewe lazima mimi kila siku nakuuliza hata kuniambia. Kwa nini yenyewe ananichukia? Kwa nini anichukie?
Wewe laza mimi kaka yangu. Wewe ukutane dada na mwanamke utafurahi wewe?
Sawa, sasa kama kakako wewe ndo anichukie mimi. Eh? Aje tuongee aishe.
Bwana kimpango wenu.
Sasa sikiliza bwana. Mimi ngo naipanga leo tutoke, au sio bwana?
Tutoke? Twende wapi?
Eh. Oho. Hii marasta sio vipi? Mambo ya Yesu hiyo.
Oh, sikiza sasa penzi eh. Nakuja au sio? Sawa eh? Basi nakuja sasa.
Sasa sikiza Zuena, mimi nakuja sasa hivi, naenda kujaribu bahati yangu kuperform.
Nini? Wewe si umetoka nyumbani umesema kuja perform sijui.
Mambo ya hapa ni kubahatisha. Siku nyingine unaweza kukuta uhakika wa kuperform na usiperform.
Sikia Eric, nimechoka na mambo ya kudanganya. Umeniambia tu unatoka nyumbani tunakuja hapa unakuja kuperform. Alafu unakuja kuniambia tu unajaribu bahati ya kuperform. I'm fed up. Umesikia?
Hi, Zuena! Mama. Vipi? Hey, msanii.
Sasa mambo vipi?
Sema.
Afadhali umekuja rafiki yangu. Nataka ukae hapa kidogo mpe company Zuena. Naenda kujaribu bahati ya kuperform.
Una perform? Wewe. Una perform pale juu wewe leo.
Oya wewe. Mzee umechanganyikiwa na muziki kiasi hiko.
Bwana vipi mzee?
Bwana inakuwaje wewe?
Bomba mzee.
Wapi babu wewe?
Ya raundi.
Au sio? Eh bwana, mna noma ushemeji yako bwana. Kama vipi? Misosi, mitungi na mambo yote niko juu.
Au sio?
Sio.
Sikuja kufuata salamu. Nimechoka na uongo wako, kunidanganya kila siku. Mara nitakuja jioni, mara nitakuja siku kesho. Alafu najua kwamba huji. Nimeamua kufuata hata kama ni usiku. Naomba pesa zangu.
Sasa Mzee Bilali, usiku wote, usiku wa manane ndio tunafuatana kwa ajili ya hiyo deni. Mzee Bilali, unashindwa mimi kuniamini watu wamelala. Hebu tusogee basi pembeni.
Bwana, ungekuwa mstaarabu ungeshanilipa mimi.
Tusogee basi, watu wamelala sasa hivi tutawapigia kelele. Naomba basi, kwa vile unajua hali halisi sasa hivi ya maisha yangu kwamba maisha yangu ni mabovu sana. Kwa hiyo naomba nivumilie mpaka hapo matatizo ya kazini yatapokwisha.
Nimeshachoka, nimekwambia. Kwanza vile mdogo wake mwenyewe muuni. Analeta watu vijana kibao mle ndani wanapiga makelele, sio wanaimba muziki, muziki yenyewe hata haieleweki. Maji halipi. Umeme halipi. Nimeshamkatia umeme. Kaunganisha miwaya sijui kutoka chooni mpaka chumbani kwake. Nikimuuliza sema katoa nyumba ya jirani. Sasa kwa hali hiyo ndugu yangu, naomba, nimechoka kuvumilia, naomba unipe pesa zangu tu.
Nafikiri mimi tushamalizana kwa hilo swala. Nishakwambia kwamba nivumilie hadi hapo mambo yangu ya kazini yanapokuwa safi. Mimi nitakumalizia deni lako.
Nimeshachoka, sintavumilia zaidi hapo. Kama mdogo wako maisha ya mjini yamemshinda, si arudi kijijini? Kwani lazima akae mjini?
Sasa unataka mimi nikupe nini? Unataka nikupe nini? Nimeshakwambia mimi hela sina. Sasa lolote utakalo mwezi okay.
Aha, kumbe jeuri, si ndio? Jeuri kwa pesa zangu mimi? Basi mimi naondoka. Nitakachomfanya mdogo wako atajuta yeye pamoja na wewe pia.
Nilikuwa nataka nichezee track ya kwanza, track ya kwanza hii.
Ya kwanza fanya haraka bwana. Hapo nyinyi bwana mna tabia moja bwana. Yaani nyinyi mkiwekea track chini mnakuwa na matatizo, mnasema namba 2 sijui namba ngapi.
I said brother, bro.
We vipi bwana? Wani niko busy hapa sidia mtu na goma. Hebu toka nje, toka nje, toka nje, toka nje.
Hebu subiri kidogo.
We vipi wewe? Unafikiri kila demu anayekuja club hana hela?
Acha kumind wewe, usiguswe mguswe matako tu unafanya DJ ungekuwa umevua nguo.
Nini?
Watu tushacheza na Messi Venezuela huko wewe. Hao watoto wa kuku wa kienyeji wote na nini wewe?
Venezuela ucheze wewe.
Superstar baba, wenzako watapoteza kushika mtu kama mimi, wanalilia chance kama na kushika simu. Wewe vipi wewe mtoto?
Wewe superstar.
Yaani wewe. Hebu je msikize huyu bichi huyu.
We vipi wewe superstar Bongo? Watu muona kina Neli?
Wewe unamwambia nini huyo wewe?
Na wewe unaongea nini wewe?
Wewe mpanda farasi tu wewe, sandiki tu wewe, sikiliza ngoja.
Embu wewe ndio uko muone kofia kama unauza madafu.
Wewe tulia, wewe unatafuta nini hapo wewe bwege tu wewe?
Unajua sifagi.
Kwanza
Unajua sifagi wewe.
vipi sasa, kata mitungi basi. Vipi wewe?
Usinishike. Ndio pumbavu gani mliokuwa mnafanya pale? Na mnadhani kila anachofanya mimi napendeza nacho?
Mambo madogo naona.
Nipishe mtu.
Sasa mwanangu wewe, mimi nimesubiria vya kutosha au sio? Acha basi niwape hayo washikaji eh? Sio jambo fulani mambo ya fedha mwanangu. Poa. Alafu Zuena, hebu njoo mara moja. Hivi wewe Zuena, unachobabika kwa Eric ni kitu gani? Eh? Unajua Eric ni hafanani kuwa na wewe unajua. Sasa mtu ameondoka amekuacha kama saa kibao. Huyu msichana mzuri, mrembo, unapendwa na kila mtu. Na hivyo wangapi wanakutaka huko mitaani? Eric wenyewe maskini ya Mungu kachoka. Yaani hata mfanani kuwa naye. Unamwangalia kitu gani? Au binti unamfuga? Usiusemee moyo mshikaji.
Stella,
Nini?
uhusiano wangu na Eric naomba uache hivyo hivyo. Hujui Eric anachonipa. Hujui Eric ananipima wapi, unasikia eh?
Sexy. Hot. I love the style, girl. Put it on me. Brian and Tony more let the ladies know.
Mambo.
Wewe unatenda mimi. Yule uko naye pale nani?
Si shemeji yangu. Nani sijui nani, sio hivyo.
Usiniletee utoto.
Ngoja nikwambie binamu yangu.
Usiniletee utoto. Shemeji yako yule. Binamu yako au unaletea binamu ya mahamu?
Jamani Raza, kwani umfahamu yule?
Nakuuliza binamu yako yule. Mimi namfahamu. Yule mtoto sana ananyoa BM pale. Wewe.
Ha, Raza huko umefika mbali.
Nakuuliza sana ananyoa BM.
Eh.
Sasa kila siku mimi sina kipekee mdogo wangu kile. Mangapi nimekwambia kuhusu kile kijamaa?
Basi mimi niende.
Hakuna kuondoka. Hapa hapa.
Na elimu.
Hebu subiri, subiri, subiri. Hebu cheki.
Oya. Nikakuitia nini? Mambo sisa. Vipi, mbona uko peke yako wewe?
Kuna mtu namsubiri.
Sasa sikiza sasa nikwambie kitu kimoja. Kuna anko mmoja yule pale kwenye nani pale kuna anahitaji kuongea naye kidogo.
Ana mazungumzo gani?
Sasa si uende pale pale ndio utajua.
Unasikia? Yeye ndo ana shida. Mimi siwezi nikamfuata yeye. Nimfuate yeye kwanza kwa kipi hasa alichokuwa nacho yeye?
Poa basi ngoja nikamwite basi.
I said brother, I said bro, brother, brother. I said brother, brother.
Vipi wewe, si nimekuambia nitakuita? Go out, just go out bwana. Nani kakuambia uingie DJ Kibin? Nenda nje bwana, nitakuita bwana. Mbona mnanisumbua track na kwama hapa, nenda nje bwana.
Sister. Samahani tena basi, ngoja nikwambie kitu kimoja basi. Yule anko alikuwa na tulia basi bwana. Tuliza basi mpira wewe, endelea huko bwana na mlupo wako huo. Yule anko alikuwa anakuita nini? Ndio huyu hapa anaitwa King Master Chris GK.
Mimi naitwa Zuena.
Unasikia sister, unajua wakati tumekaa kwenye meza yetu pale, nijisikia vibaya kuona msichana mzuri kama wewe nini hapo umekaa peke yako bila hata kinywaji mkononi. Sijui unaonaje kama karibia kwenye meza yetu tukapata kinywaji.
Samahani, asante sana kwa ofa yako lakini sihitaji kitu. Kwanza kuna mtu namsubiri.
Ah, hebu piga order reds kama tano kwa ajili ya mrembo huyo.
Hamna noma, hamna noma.
Wenzetu.
Jamani wewe vipi? Usijisumbue. Mimi simwambia sihitaji kitu chochote. Kwanza kuna mtu namsubiri hapa, sitaki anikose akija.
Wewe nani huyo bwana wewe?
Chumba wangu. Tena nampenda sana. Kwa hiyo naomba muondoke.
Sikiliza wewe, wenzako wanatafuta chance kama hii ya kukaa na watu kama sisi yani. Ingawa hata dakika mbili ndio wakatangaza mitaani, wewe unaona kwa GK AY.
Sisi tunamuomba.
Pata chance kama wewe unapata alafu
Jamani, hivi nyinyi hamsikii?
wewe tunakukaribisha pale, acha kumind.
Hamuelewi? Nimesema hivi.
Kuna mtu namsubiri na sitaki akija hapa nikose. Mbona mnakuwa hivyo? Ah.
Punguza pressure sister. Unapoteza bahati ya mkwanja hivi hivi.
Sasa sikizeni. Simwambia kuna mtu namsubiri na sitaki akija hapa nikose, sawa eh? Sasa mimi yani ninachowaomba ni muondoke tu hapa mwende mkakae sehemu yenu.
Kule. Alafu tutakuja.
Ehe. Ah, kwa sababu gani? Yaani nyinyi mnavyoendelea kukaa hapa mnanifanya mimi yani nisikie kichefuchefu yani. Sababu naweza nikatapika ni muda wote.
Kichefuchefu.
Sika dole basi utapike kama kichefuchefu.
Wewe myeusho tu utaambia nini?
Sasa DJ.
Unasemaje? Fanya haraka kabla track haijaisha.
Nakuja kuuliza kuhusu kupanda brother. Na track yangu kali kishenzi, mimi underground bwana.
Panda wapi? Farasi au punda?
Ah, kupanda stage brother. Na kitu changu kikali kweli rafiki yangu.
Jina lako nani?
Eric brother.
Eric. Umejiandikisha lini?
Kujiandikisha? Bado kujiandikisha brother?
Kichani ni hujui hata kama kuna utaratibu wa kujiandikisha, man. You disturb me, you know what I'm saying?
Naomba unielekeze basi mzee. Mimi underground bwana. Nahitaji msaada wako bwana mzee.
Yaani hujui utaratibu? Hebu nenda kaulizie getini kule, nitakuitia bouncer. Just go out.
Kuhusu nini? Hivi una kiti mamwe? Nimekwambia kuhusu muda, nimeshakwambia. Chukua mnake mtu kimpango wako. Unatafuta kitu gani lakini? Kisa eh?
Baadaye
Sasa nimekataa. Nitakuacha kwa peke yako afu tuone kama utakuwaje. Mimi nishakwambia tangulia, mimi nakuja chuo kikuu tunatafuta kitu gani?
tatizo muda.
Bwana, mimi ndio nimekupromise kimpango.
Chukua langu. Sio wewe. Wewe tatizo moja wewe. Wakati wa kuleta vinywaji network yako inapotea kabisa. Hivi wewe unadhani tunaweza kukimbia na hizi shilingi 2000 za hizi bia za kimbao hizi?
Mara kwanza nimekuja nimewaletea hapa mtaa mjalipa. Sasa hivi mara pili nimewaletea bia mjalipa. Nipeni pesa zangu bwana. Mimi nataka nikabidhi hesabu.
Mimi nakuuliza bwana mdogo, kama hutaki kuondoka kwa hiari hapa nitakulamba vibao.
Huwezi kuninamba vibao hata siku moja.
Sikiliza wewe. Nyumbani kwako kuna watu 10 kama wewe, wengine wako bado na
Sikiliza bwana, wewe mbona unaongea sana bwana? Tumia ustaa wenu hapa. Masaa gani hata kwenye kola mjaenda nyinyi sana bwana. Mimi sio mpumbavu nakwambia kwa taifa lako.
Ngoja basi kwanza wewe.
Huwezi kunifanya chochote mimi kwa taifa lako. Wewe itachichi tu kwa mama. Mimi ndo mama, nipeni hela zangu, mbona mnataka kuniausha nyinyi? Mimi siwezi kutengeneza kitu wewe. Wewe huwezi kutengeneza kitu kabisa. Wewe huwezi kutengeneza kitu kwa taifa yako nakwambia. Meneja yako mimi nawatambua mimi.
Sisi tuna hela.
Masaa mnapenda kuisha pesa kila siku ni kama mnastaa mnatoa hela basi. Usitaki kunibabaisha bwana. Wewe unaeleza kitu unasema nini?
Bila matata, combination yenyewe umepata, muziki unakuvuta vuta, tuliza ball, wacha kudata, sisi tuna roll bila
Sasa twenzetu bwana, imeshakuwa so bwana. Washikaji wanabana, tuondoke bwana.
Hauperform.
Hakuna kuperform bwana. Fanya
Ina maana yani muda wote umenitoa nyumbani. Yani umekuja hapa umeniacha, muda wote nimekaa peke yangu watu wananisumbua sumbua. Umeenda huko mimi nategemea una perform, hapo unakuja kuniambia hauperform.
Sikiliza Zuena. Mimi mwenyewe najaribu kuambia ukweli. Jamaa wamekataa nisiperform kwa sababu kuna mambo yao. Sikiliza mabasi mapema, fanya tuondoke bwana.
Oya, tembeza demu huyo. Oya nawe demu, lainika bwana, mwana kuwa kama tomato bwana, sio kama mgumu kama nazi.
Eh bwana, sikiliza bwana. Hebu achana na sisi bwana. Achana na
Eric.
Mimi naambia ushori
mimi bwana.
Bana, Eric.
alainiki bwana, poa.
Eh bwana, acha shati langu.
Poa, bembeleza basi mwanangu, au sio?
I'm not happy about this. Umesikia?
Bembeleza kama kawaida.
Yaani sipendi kusema kweli, yani umeniboa, yani.
Na maisha yangu halisi huwa hayamo kwenye wimbo. Jina bila mikwanja ni ujinga, safisha.
Nyota for I'm telling you, nasumbua kufahamika ni kuishi nyumba vioo, sirushe jiwe kwa jirani na ugeuza
Si nilikuwa nacheza.
Siku gani kwa cheza hapo bana, kutoka hapo siku yenu hiyo bana.
Bwana nini?
Acha.
Sasa.
Sasa angalia.
Ke?
Wewe fungua alafu utakuta nyumbani. Nenda moja kwa moja fungua ndani alafu utakuta nyumbani.
Lakini bado nipo senda sasa hivi.
Alafu sio unapita mtaani wewe sijui alafu mara nyama mimi usikia. Moja kwa moja chukua taxi wewe.
Wewe unaenda wapi sasa hivi?
Sasa hiyo maswali mengine. Mimi nakuja nyumbani. Wewe tangulia. Au sio?
Usielewe basi. Ti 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 ti.
Anafanya balaa kama unafunga bao unafunga mtaani kisha niamini haichezeki, so mimi mzuka unampanda kiziwi ngomani kasikia nini? Kiokoa mguu lazima ukose mkono, lazima utoe machozi we ya huzuni ama upendo, najigeuza duli natoa namba yangu ya simu 33 kumbavu nataka mbipu toka Bongo Flava mpaka Jenerali Wande, najeleza naeleweka na shawishi mpaka wazee.
Wewe mwanamke. Umefikaje kwenye nyumba hii?
Na umefikaje fikaje kwenye nyumba hii?
Kwanza umetoka wapi? Na unafanya nini humu ndani?
Na mimi nilikuwa nataka kukuuliza hivyo hivyo, umetokea wapi na umefikaje fikaje humu ndani?
Hivi una akili timamu wewe? Alafu lazima uwe na heshima kwenye nyumba za watu, sawa eh?
Wewe ndio unafaa kuwa na heshima katika nyumba za watu. Hapa ni kwangu.
Sasa mimi sina mengi ya kuongea, unasikia eh? Nataka uondoke mwenyewe yani kwa usalama wako.
Eti niondoke. Hivyo unanijua mimi ni nani katika nyumba hii?
Sipasi kujua mengi, ila mengi nitajua atakapokuja mhusika.
Wasichana wengine bwana, sio anatafuta hifadhi.
Stella. Stella sweetie. Ndio nini unanikaushia Stella, lakini jamani mpenzi. Nakuita unanikaushia, bwanako nimeingia hata kuja kunipokea unakaa tu na
We.
Umesema nini?
Kwani umesikiaje?
Unaniita mimi wewe? Yaani kama unaita mbwa paka sijui. Hivi umeelewa wapi wewe? Unaweza kuita mimi wewe?
Salamu inakushinda?
Hebu nyanyuka hapo.
Kwenda wapi?
Nyanyuka hapo.
Nyanyuke.
Nyanyuka upite chumbani.
Huyu ni nani? Hivi umenisahau eh? Umenisahau na kuuliza? Nilianzishe. Nilianzishe?
Wewe.
Nini?
Unifahamu mimi. Hapa ni nyumbani kwangu. Hapa ni sheria zangu ndo zinapita.
Mimi ndani siendi.
Nimekwambia hapa ni nyumbani kwangu na sio langu la pita nenda, lazima nitakuambia sawa.
Kama sio ule ungepeleka wanawake wawili ndani ya nyumba.
Pita nenda.
Kunipiga uwezi bwana. Bwana sema ndani siendi.
Pita nenda kwangu. Pita nenda chumbani. Kwa hapo. Hata ujinga. Wewe. Hivyo vipi tena hapa? Jamaa, sinazungumza na wewe. Hebu nitazame, naomba nitazame, nazungumza na wewe. Nini tena hapa kwa sasa hivi? Hivi unataka kuniondolea amani jamani ndani ya nyumba yangu? Hivi nikwambia wakati naondoka hapa. Si nikwambia uondoke. Sasa umekaa.
GK, siondoki.
John, nakuomba unyanyuke uondoke peacefully. Nisingependa nifanye kitu ambacho utakufanya unichukie katika maisha yako yote.
Nimekwambia siondoki.
John, nakuomba unisikilize. Yaani matatizo gani? Kama wakati tumekaa wote, jana tumejirusha, tumekuja ndani tumelala mimi na wewe. Nimekupa kila kitu unachokitaka, nimekustarisha. Sasa basi naomba na mimi uniachie, uondoke, nenda mtaani. Nadhani nimepata sifa ya kutosha. Nenda tukatangaza nimelala jikoni, nifanye kila kitu. Nimeshakupatia ni hivi unaona kama ni sifa umelala mimi siku moja. Basi niachie jamani, sio nang'ang'ania tu nataka kukaa nina mambo mengine ya kufanya mengi jamani, please nakuomba uondoke.
Mimi eti nikajisifu mtaani nimelala na GK Star. Sawa, naondoka.
Umemaliza? Mmemaliza? GK. Sasa nasema hivi, uwaite waliolala humu ndani wote leo ambao wanaishi humu, tufahamiane. Nijue kitu gani ambacho kizuri wamenzidi.
Sikiliza. Mimi hapa nishachanganyikiwa.
Alafu uniongezea mambo mengine zaidi za kunipasua kichwa. Labda niweke wazi. Kitu ambacho nimekuitia hapa ndani kwangu. Nataka nikwambie kwamba kati ya mimi na wewe it's over.
It's over.
Kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu hichi cha watu wazima ili kuendelea kuzungumzia na kupeana darasa kuhusu ni kwa namna gani tuishi vizuri na kwa mapendo makubwa katika nyumba zetu, tukipendana na wake zetu na hivyo kujenga maisha matamu ya mapenzi ya ndoa. Leo kipindi chetu nitazungumzia sababu zinazowafanya wanaume waliooa kushawishika na kuwageuza kibao mausigeli wao na kuwafanya ndio wake zao. Jambo la kwanza ambalo laweza kusababisha usigeli akawa ndio mama mwenye nyumba ni kutokana na mama mwenye nyumba kubweteka na kujisahau, yani anamwachia kazi zote za ndani house girl.
Dina, kwa nini unasikia redio?
Darling, nakujua sana wewe, ukianza kusikiza hii redio chai yangu itakuwa ndio basi tena huyu.
Lakini si unaelewa ni jinsi gani ninavyopenda hicho kipindi?
Ah, unakipenda kipindi hichi kuliko chai yangu eh?
Okay. Sitaki malumbano asubuhi. Maana yake ukawi kutoka na machozi.
Ehe, tena Sam umenikumbusha.
Dina, hii chai umeweka nini?
Simeweka tangawizi dia.
Lakini si nimekwambia siitee tangawizi.
Nipokuwa nikiweka nifikiri majani ya chai.
Nakwenda kunywa ofisini.
Kuna kitu nataka nikuulize sana. Hamna kwenda chai kunywa ofisini wala chai.
Nimeshakueleza kila kitu tangia jana.
Mbona mimi sielewi kinachoendelea sasa Sam humu ndani? Naona umekuwa na miasira siku hizi. Nikikuuliza kitu unanijibu kwa mkato. Umekuwa ni tukilala unanipa mgongo. Sam, mimi sielewi. Leo nataka uniambie kinachoendelea. Tena kila kukicha hali ya maisha humu ndani inazidi tu kuwa mbaya. Hamna kuondoka.
Ni story ndefu sana.
Naomba ufupishe na usiache la muhimu hata moja.
Nachelewa ofisini.
Ah, Sam, kumbuka tupo kwenye jukwaa la maigizo hapa. Hebu kuwa serious tafadhali.
Okay, kuna mabadiliko makubwa sana hapa nyumbani kwetu, hasa katika upande wa fedha.
Sasa fedha ni kitu gani? Eh? Fedha si ni fedhea tu. Mapenzi hayatawaliwi kwa fedha Sam. Yanatawaliwa kwa moyo, moyo uliojaa uvumilivu na ustahimilivu wa kikweli, eh?
Dina, ni hivi, kwa kipindi cha miezi 10 sasa tunaishi kwa nusu mshahara. Yaani mimi ulipo nusu ya mshahara wangu wa kila mwezi.
Na hiyo nusu inayobaki
Na kato si yangu tena.
unakata kwa misingi gani? Unajua usinitanie.
Dina, pale ofisini kwetu kumetokea wizi mkubwa sana katika idara yetu, na inasadikika mimi nimehusika katika wizi huo.
Ulishiriki na kuuliza.
Nasingiziwa tu. Milioni 20 zibe mimi kazifanyie nini kama sikutaka kuchanganyikiwa?
Nitajuaje kama ni ukweli Sam?
Okay, ni hivi. Wale wakubwa wa vitengo pale ofisini kwetu ni wajanja na wakatili sana. Karibu kila mwaka kuna maskini mmoja kama mimi analazimika kulipa deni ambalo limesababishwa na wao. Mwaka jana alikuwa Mudi, mwaka juzi alikuwa Esther, mwaka huu ndio limenikuta mimi.
Sam, sasa nashindwa hata kusema nilichotaka kusema. Ah, wanangu, wanangu jamani. Erina, ui, Samantha. Karo yao ya boarding itatoka wapi? Nina maana kwamba tutailipaje Sam?
Mimi nadhani mwakani bora waje wasomee huku huku mjini.
Na huo ndio utakuwa mwanzo wa kiwango cha watoto wangu kushuka kwa elimu yao. Sasa ndio unaondoka.
Na wao ofisini.
Eric ana taarifa hizi.
Okay, umenikumbusha. Yule mzee mwendawazimu amekuja jana tu hapa kudai ile kodi ya miezi 3 iliyopita. Na sijui mimi nitaipata wapi.
Uwi. Sam, unataka kuniambia hata hela ya kodi ya Eric haijalipwa bado?
Nitaipata wapi dia wakati hali yenyewe ni kama unavyoiona?
Mungu wangu, jamani.
Okay, mimi naona hivi. Kwa kuwa hali ni ngumu na haijulikani ni lini haya mimi matatizo yangu ya kazini yataisha. Mimi naona ili kibola aje akae tu hapa nyumbani.
Mimi sijui tu bwana. Mimi hapa nilipo nawafikiria tu wanangu. Hata sielewi sasa watoke huko boarding waje wa hizi primary za kutwa. Sam. Hey. Majirani walivyo na mdomo huku nje, Mungu wangu. Uwe. Si watafurahia kushuka kwetu kwa kiwango cha maisha.
Dina, maisha kuna kupanda na kushuka.
Ni kweli Sam, tulipanda. Na sasa Sam tumeshuka.
Ukiangalia ile Kefa, niambie jana Stella umemwacha. Stella? Unajifanya mjui Stella?
Brother, Stella gani brother?
Wewe usiniletee ubwege, umesikia? Niambie kweli.
Bwana mimi sielewi sasa mbona Basi basi brother, basi basi.
Umesikia usiniletee ubwege.
Chenyewe pale pale sasa kaingia.
Niambie kweli. Mwache wapi? Mwache wapi?
Hizi ni dakika chache tu brother, nikotoka zangu brother.
Ah, niambie kweli.
Wewe brother, wewe brother. Wewe brother.
Niambie umemwacha wapi?
Brother,
Sema. Sema.
Ondoka. Sawa brother, please.
Umemwacha wapi? Eh?
Jamaa!
Niambie umemwacha wapi?
Saidie kama jamaa moyo malizana naye bwana, mimi simwezi.
Baba, sorry, sijui baba, sijui. Sawa baba.
Nitakuwa. Msikie. Msikie.
Baba, utaniua bure brother, mimi nani baba. Nini baba?
Toka.
Mavazi yako yananichanganya sana. Yeah. Okay. Hello.
Boss, naruhusu waingie?
Okay, waambie waingie.
Mmeambiwa ingieni.
Pitini. Nimewaita katika kikao hichi cha dharura kutaka kuzungumzia swala moja tu. Swala lenyewe ni kuhusu ripoti ya uchunguzi ya awali ya malipo ya shilingi milioni 20 ambayo yamefanywa katika kampuni ambayo haikustahili malipo kutokana na kuto kumaliza kazi kama mkataba unavyosema. Naam.
Kuna simu kutoka Sauti International.
Waambie sitaki kuonana nao.
Sasa niwaambiaje bosi?
Waambie swala lao ndio tunalojadili hapa.
Kwa hiyo
wasubiri ripoti itasema nini, kama kukutana mahakamani au vipi.
Samahani boss. Naomba nikusaidie.
Kaa chini. Wewe ndio unasababisha yote haya na wewe ndio unafanya kampuni kujikuta kuingia katika hasara kubwa, na bodi imekutaka kujua nini kimetokea na nani alisababisha mchezo huu.
Boss, mimi sioni kwa nini tuendelee kujichora hapa. Ili swala liko wazi kabisa. Mhasibu mkuu anajua mkataba unavyosema. Sasa kilimtuma nini kufanya malipo pasipo kumshirikisha msimamizi wa kazi ile?
Bila shaka ukweli upo wazi hapa.
Hapo hapo huo ukweli ndio unaotaka kujua.
Bwana Bilali, mimi nadhani kwamba bosi alishasema toka hapo mwanzo kwamba yeye yupo tayari kuwasaidia iwapo tu mtakuwa wazi na kusema ukweli.
Kweli kabisa. Kama kuna deal mlicheza na limeliki, basi semeni tujue jinsi ya kusave.
Hakuna dili iliyochezwa hapa. Kila kitu kimeenda kihalali. Mimi mwenyewe sifahamu haya malipo jinsi yalivyofanywa. Bilali anasema afahamu. Mimi mwenyewe nilikuwa likizo. Amuoni kuna utata?
Exactly, kuna utata. Milioni 20 mmezipeleka wapi? 20 million mmezipeleka wapi? Mimi kama meneja mkuu nimeshapeleka ripoti yenu na bodi imesema itatoa tamko lake rasmi mwezi ujao. Nendeni.
Jamani, bosi na wanakamati, naomba muiombe bodi itoe uamuzi wa haraka kama inawezekana, kwa vile nimeendelea kuumia kwa kipindi chote hichi kwa kuendelea kufanya kazi kwa kulipwa nusu mshahara. Mimi uchunguzi wa swala hili umechukua muda mrefu sana.
Kiasi ambacho mimi na familia yangu naendelea kuumia kiuchumi na kisaikolojia pia, na hatarisha utendaji wa kazi yangu.
Najua ni jinsi gani unavyojisikia. Kama kweli unajisikia hivyo, hata mimi natamani swala hili liishe mapema, lakini siwezi, kwa sababu swala lenyewe liko kwenye bodi ya juu ya wakurugenzi, siwezi kuliforce. Vuta subira, bwana Simba, yatakwisha. Na matumaini kwamba uko tayari kwa mwisho wowote, kubaki kazini ama kuishia jela.
Mimi sikubali mmenimwagia samaki wangu mmoja mtaji nimepata kwa bahati mbaya feli. Leo umenimwagia mimi nitapata wapi hela ya kununua tena samaki? Mimi nasema sikubali kabisa mpaka mnilipe samaki wangu na kisituri changu na machungwa yangu yote nimepata kwa matatizo sana mimi. Alafu mnanimwagia nitapata wapi mtaji?
Samahani mama, ni bahati mbaya.
Hamna kazi ya bahari.
Ilikuwa bahati mbaya.
Bwana wewe usiniambie mimi mara bahati mbaya. Sitaki kusikia lolote mbwetu hapa nimesema sitaki.
Samahani basi. Basi sasa tutakulipa samaki zako.
Mtanipa na sikubali kulipwa na mtu yeyote yule, sitaki mimi.
Mama bana naye bana.
Nimesema sitaki, mnalingalinga na magari na ndevu.
Wewe mama naye bana unachonga wewe bana. Sasa wewe
Sana bana
Kwanza wewe ndio usinielewe lolote mimi.
chunga kauli zako za kipumbavu bwana. Ndio kauli gani unatumia hapo? Tuko Uswahilini bana wewe hapo tunatumia.
Usinielewe mimi nakuelewa kabisa.
Wewe. Mama usimsikilize hapo. Nini? Wewe mama barabarani bwana.
Na kuanzia sasa hivi naenda kukuitia mjumbe.
Mjumbe mimi ni babaishi wewe na
Mmenidharaulisha mimi samaki wangu amemwagika na mambo yangu yote na situli umedondoka.
Mama nisikilize mimi, mama nisikilize mimi, usimsikilize hapa mpumbavu.
Ala.
Haina taji ya mjumbe mama. Kulipa samaki zako mara tunaondoka.
Hamna haja, maana yake nini?
Imekuwaje? Imekuwaje?
Nimesema na mbwitu na sitaki.
Mbona hivi? Imekuwaje kwani? Mbona hivi?
Imekuwa jawa amenimwagia samaki wangu wote na kisituli wamebomolea huku na machungwa yangu yote.
Sikiliza mjumbe, sikiliza mjumbe. Ni kwamba ni bahati mbaya mimi katika kuja kupita hapa nikamwaga samaki bahati mbaya.
Ni tabia gani hizi?
Haiwezekani, lazima mlipe mama samaki wake.
Wanilipe wote.
Sawa, tutamlipa kwa tatizo liko wapi?
Kwa sababu nyinyi haiwezekani. Nyinyi mnakaa uzunguni huko mnakula
Sasa
Wanizoea
mabwata yenu safi.
mjumbe, mjumbe hapo unaharibu sasa.
kutunyanyasa sisi, wanizoea, mimi sikubali.
Mnaharibu kitu gani?
So bahati mbaya sasa kila mtu anaweza bahati mbaya.
Angalia wenyewe.
Bahati mbaya gani? Kama bahati mbaya ng'oa basi weka nyasi.
Hamna cha bahati mbaya. Sawa sawa, umo umo na mimi nimesema hivi hivi, mimi sikubali.
Mama, nitakulipa samaki wako.
Unanilipa nini? Sikubali mimi.
Sasa polisi kufanya nini tena mama? Mambo madogo hayo, tutamaliza hapa hapa tunalipa hela.
Usitaki mimi, mmenimwagia vitu vyangu. Mbona unielewi wewe?
Mlipe pesa yake basi.
Ah, chukua mama basi.
Ha? Yote nikachange hapa.
Chukua yote tutakusaidia.
Lete mimi nikachenji.
Ukachange wapi? Baba.
Wewe chukua mama, yote inachukua hela.
Yote yote yote.
Chukua.
Asante.
Lete mimi nikachenji.
Ukachange wapi na wewe umeanza kufuga ndevu tu alafu uende kwa jirani?
Afu kwa hela. Sawa, lakini sasa mimi ningekosa mimi nafikiri ungezipata hizo.
Ndio nimepata.
Sawa. Lakini najua nitakuona wapi mimi wewe.
Ndio wao matapeli wenyewe. Ndio matapeli wenyewe wao. Mimi ndio naondoka hivi.
Uswazi. Bwana wenzetu bwana. Ah bwana wewe bwana tumia akili. Sasa tuondokaje wakati Ah, kitu chochote tunakifanya sasa tunaondokaje bwana wewe bwana?
Mambo yashaharibika hapa.
Uko mna nini bwana wewe? Kwa tumcheke alafu tuondoke sasa.
Basi bwana jamaa kafikiri kuna ufagio, nikamwambia timua zako kwenda hapo, ufagio hakuna, ni hapa kimpango wake mtu afagiliwi mtu. Akaona nitamind kwa sana nini milaso utafikia naomba msaada kwenye tuta. Basi haikuishia hapo. Jamaa sikatoka pale babako. Kwa nini sina kuchukua baba wake? Ri mpaka saluni kwenda kumfanyizia mwenzake.
Kwani ubapa ndo nini?
We fala ni unajui ni maobapo. Baba mkame mimi ni kisu.
Stella, lakini unajua wamezidi. Na ndio wasababisha hayo yote.
Wewe unaumwa nini? Sababisha kitu gani? Wewe mfikiria maisha haya mjini hapa, mimi sina baba, sina mama, fikiria nikakuishi maisha ya farafara kama wewe.
Unajua sitaki kuniambia mimi maneno kama hayo, umesikia?
Wewe baba mdogo tu, yani mimi unipi pressure, unaelewa eh? Alafu mtoto tu yani wewe.
Stella, na usidhani nakuogopa sababu ya mdomo wako. Sikuogopi hata kidogo, mpumbavu wewe.
Ni mtoto ndio nitafuta wewe. Ndio unachonga sana siku hizi eh? Unachonga sana. Sasa nitakuonyesha mimi nani.
Sikuogopi, najaribu kufanya chochote.
Uniogopi eh? Sasa subiri nikuonyeshe.
Stella, nakwambia sikuogopi, tena sikuogopi.
Ah, bado unachonga eh?
Ndio.
Dada, nini? Unaitwa.
Dada yako nani?
Na nani?
Muuza mitumba siku ile ndo anakuita bwana.
Na kama unanidanganya yeye, si tena na yeye siku nyingine huko.
Na wewe nenda kwa nyaruko wenzako bwana.
Mambo Zuena.
Safi vipi?
Safi mzima.
Poa.
Basi tumefurahi kuona mzima.
Mlikuwa mnasemaje? Maana niko busy sana leo.
Unajua Zuena tulikumisi tokea siku ile nini hatujaonana siku ile julikana siku hiyo tukamwacha tu tukucheki tukuone.
Poa.
Zuena, labda ungeweza kutuambia labda kuna sehemu gani nzuri nini yenye vinywaji baridi, upepo mwanana, tukae wote pamoja tuongeongee nini, tukwambie na kilichotuleta.
Hapana, sio leo, labda siku nyingine.
Zuena, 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 tunakuomba Zuena, sikiza Zuena. Unajua tumetoka nyumbani kwetu rafiki yangu. Yaani siku ile tumetoka karibu kwa ajili yako Zuena. Alafu sisi programu zetu zimebana sana, leo tuko Nairobi mara wapi. Kwa hiyo nafasi kama hii ni kama baada ya miaka 6 mingapi, kwa hiyo tunakuomba Zuena please. Yaani leo tuta dakika 15 zinatosha Zuena. Bwana malizana nao, malizana nao, malizana nao.
Mwandishi kibao mnatuchafulia nani zetu.
Vipi wewe?
Mnatunyushe.
Kila wakati sweetheart, waangalia watu mtaani wanakuangalia wewe. Ah, vipi hawa?
Jamani, kwani watu mtaona wameenda kitu gani? Baki mtu kimpango wake bwana hii.
Mpango nini rafiki yangu wewe unaona unaonyesha beki tunaangalia mimi afu unakuja mpango wake.
Bwana waandishi wa habari wanafanya mambo yao mangapi sasa?
Ofa kila sehemu sema mapenzi. Hai sweetheart, sweetheart.
Jamani, waandishi wa habari wanafanya mambo mangapi sasa tuwafuatilie? Nani anayemfuatilia mwandishi?
Wewe afu wewe kwanza sichoke kufanya kazi wewe. Nilikwambiaje kwanza wewe? Sikwambia sio bwana unang'ania wewe. Achana na mimi bwana, achana na mimi nakusisitizia kila siku.
Nini? It's over.
Kuna kitu kipindi nimekisema sijawahi kusema hapa. Naambia yale yale kila siku.
Lakini mbona mbona utanioa?
Nitafanya nini? Mimi nitakuwa wewe. Wewe kichaa wewe. Wewe mwenzako ana akili wewe.
JK.
Mimi niko wewe JK mimi tunakuwa.
Unanibwaga?
Ah. Sasa sikia Zuena. Karibu sana ila tunakuomba kitu kimoja. Uwe free kabisa yani kuwa wazi na sisi.
Lakini kifupi ni kuwa ni hofu na mashaka yote kutoka rohoni mwako, hebu jaribu kuweka pembeni na hapo ujisikie kama uko nyumbani. Umesikia?
Nashukuru sana. Hata hivyo ni kwa natafuta ni jinsi gani nitawapata nikashindwa, lakini hata hivyo kwa sababu mmekuja nimefurahi sana. Unajua nilikuwa nawaomba mumsaidie sana mpenzi wangu Eric. Unajua Eric anapenda sana muziki. Sasa kwa sababu na nyinyi ni wanamuziki wakubwa, mmeshaingia katika fani hii, nadhani itakuwa rahisi kwenu kumsaidia yeye ili afanikishe malengo yake.
Hilo halina tatizo kabisa. Yani ondoa wasiwasi kuhusu hilo. Au wewe labda una tatizo na hilo?
Yeye ina tatizo, mimi sina tatizo. Ni yeye tu Eric mwenyewe.
Labda unasikia kwa kifupi nani Zuena. Ni kwamba kwa hapo sio kama tunajifagilia au sijui tunajisifia kama watu wengine walivyosema. Ni kwamba kwa hapa Bongo mapromota wote wa muziki, yani muziki sijui ya rap, muziki nini, wote nimeweka hapa mkononi. Hakuna anayefukuta. Ukija kwenye mambo ya TV stations, radio stations, yani zinalazimika kucheza nyimbo zetu sisi ili watu waweze kukaa chini na kutazama. Kucheza nyimbo zetu na wanatazama. Kwanza wacheze nyimbo zetu na watu wanakaa wanatazama. Alafu kuhusu hizi studio sijui Master J, sijui P Funk nani Mikamamba, nyingi zimejengwa kwa ajili yetu. Tusipenda pale sisi. Kwa hiyo yani in short naweza kusema kwamba connection tunazo kibao za kumwaga, ni wewe tu ni ukiamua mara moja tu yani.
Alafu kitu kingine sasa ni kuwa haiwezi kuandaliwa tamasha bila sisi kuhusishwa pale kama wageni waheshimiwa.
Hey.
Na hii inakuwa inasababisha kwa sababu sisi tuko katika matangazo na nini, na kwa watu wanakuwa wana feel sisi kuja kutuona pale, kwa watu wanakuwa wengi na pesa inapatikana ya kutosha tu. Na kitu kingine ni kuwa sasa hivi tunajaribu kugusia vitu ambavyo ni vya ndani kwetu sisi. Ni kuwa tuna mpango kwenda Ulaya kutokana na kitu gani? Na kutokana na kuwa hapa Tanzania hatuna mpinzani.
Mambo ya kuamua tu tukae chini tupange kikao kingine zaidi ya hiki, lakini sehemu bomba ambayo ni nzuri basi zaidi hapo. Unajua hapo mieyusho mara sijui mijuisi mara sijui mapaka nini. Hata sehemu bomba ni ndoo AC. Unajua mtoto quality kubwa, lakini
Sasa hiyo itakuwa lini?
mimi naona Ijumaa itakuwa bomba.
Yeah, Ijumaa ni nzuri. Ijumaa ni siku nzuri yeah.
Eti sasa sijui naweza nikaja na Eric.
Je. Yaani wala ile asijue kabisa kuhusu hii. Unajua kuna kitu kimoja ni kwamba huwezi kumwambia mtu wakati mambo bado hajawa bomba, mpaka mkae mkamilishe mambo ndio mzani mtu mnamwambia. Mimi naona kama tungefanya kitu kama nini, unajua? Kitu kama surprise, wewe unaonaje?
Tena ise, yani itakuwa nzuri sana ikiwa hivyo.
Wish.
Yaani jamani, yani nitashukuru nyinyi mkimsaidia Eric, maanake yani Eric kajitahidi, yani maskini kama vile ana bahati mbaya. Yaani nitashukuru sana akifanikiwa. Maanake yani mimi yani nipo tayari yani kufanya kitu chochote kile ili mpenzi wangu afanikiwe.
Sam, ndio unafunga?
Sasa unaona mimi nafanya nini hapa?
Sasa mimi napokuuliza tunakuwa na maana yangu, kwa nini unanikaripia? Eh? Angalia nguo nyingine hizi umesahau sasa.
Sasa wewe nani aliyosahau hizo nguo kama sio wewe? Wewe si ndio umepanga hizi nguo hizi?
Sasa utafungaje mzigo bila kuangalia kama kila kitu kimetimia? Eh? Wewe unapenda tu kunilaumu afu unaniambia mimi akili zangu pumba. Mimi akili zangu pumba. Eh?
Hebu angalia nao bishauri huko.
Salama Eric.
Shemeji za size.
Oh, bwana mdogo.
Naam.
Karibu.
Salama.
Karibu keti.
Shikamoo kaka.
Marhaba. Shughuli zinasemaje?
Sasa kaka, mimi niloleta tatizo langu ni moja, ni kuhusu ile geto yangu pale. Yule mzee ananiwakia sana kiasi cha kwamba kinanyima raha hata kukaa mle ndani. Huu mwezi wa tatu anadai kodi. Sasa mimi nimechoshwa na ile hali kaka. Hebu nisaidie.
Hilo tuijadili mimi na shemeji yako. Hali yangu kifedha ni mbaya sana, mbaya sana Eric. Na huenda ikawa mbaya zaidi siku chache zijazo. Pale kazini kumetokea kumetokea mambo ya ajabu ajabu sana pale kazini. Na hilo ndio limenisababisha mimi hali yangu kiuchumi kuwa mbaya zaidi. Na hivi sasa Eric, nalipo nusu ya mshahara wangu.
Du, kaka. Sikujua kama hali imekuwa mbaya kiasi hichi. Pole sana.
Asante sana. Lakini mimi nakushauri Eric, kutokana na hali sasa hivi kuwa mbaya zaidi, mimi nakuomba urudishe tu vyombo vyako hapa ukae hapa nyumbani hadi hapo mambo atakapokuwa mazuri. Kuna chumba kimoja hapa utakaa humu ndani, sawa?
Kaka, mimi sina noma kabisa. Mimi nishakuwa mtu mzima sasa na nimekubaliana kwa moyo mmoja ofa yako ya mimi kuhamia hapa. Na naelewa kwamba hali sasa hivi sio nzuri. Sema kaka, kuna tatizo moja. Vipi itakuwa kuhusu kusafirisha vyombo kutoka kule kuja hapa?
Sasa sina hela hata kidogo Eric. Ila nitakupa tu pesa kidogo ya kula hii hadi hapo kesho, sawa?
Sawa basi.
Haya, asante.
Wewe Chivumbi, kwani unatuletea si wenzee uchafu huku watu wote hapa tunakaa roho nyenyeme kwa sababu ya wewe. Ukitoka kwenye kilabu chako mikojo kutukojolea ovyo ovyo. Lapu lapu mikojo ya pombe. Kufyagia ufyagii, kununua mfyagio wenyewe ununue. Kufanya shughuli yote ya usafi utaki. Maana yake ni unatunyanyasa kwa mwenendo. Unajua mimi na uchungu sana Chivumbi wewe. Hapo pote umetuletea balala kipindupindu, watu wote wampinduka pinduka na kahawa zako. Unauza vikombe uoshi, mara uvikuta chooni, mara kwa nini lakini? Halafu hapa hapo lazima leo nikueleze. Kunijiga mimi usiku ngongongo kunifungulia mipa mlango. Ho mama nataka samaki. Ho mama nini, kumbe unanitongoza. Chivumbi sitaki kuniletea kiwashawasha na ukimwi wako nimekwambia. Wenzangu wote muelewe. Kijana Chivumbi ananitongoza. Ehe, afadhali umefika. Maliaba bwana. Alifika hapa babu mwenye nyumba kanikuta mimi na kanga kanga samaki wangu pale. Akaniuliza huyu yupo? Mimi nikamweleza hayupo. Halafu tena akaniuliza amekuachia maagizo, nikasema wakati ametoka yeye na mimi hatukuonana. Kwa hiyo ametoka tu. Wewe. Pale pale nikamuona amegeuka sura kama nini, uso kama mpaka mimi nikaogopa. Halafu akachukua ufungu kwenye fuku lake la lambo, kufuli. Akafanya nini pale?
Ha! Hoi. Leo mimi nimekuwa nikusindikiza wageni, mimi na wageni, wageni na mimi. Nimechoka balaa kuna. Afu Sweet Edna anavyokusalimu sipate kukueleza. Yaani sina baba mmoja mshikaji wangu kaingia kichwa kichwa, oh, na Stella nimekumind sijui nini, nikamwambia wewe hapo ufagio hakuna, hapa nafagiliwa rasta tu handsome wangu. Jinsi ninavyokupenda afu jinsi ninavyokufagilia sipate kukwambia. He, kwanza simesahau kukwambia. Unajua Zuena anakupa hai sana. Yaani jinsi alivyokumiss sipate kukwambia. Sasa mpenzi wangu darling, eh? Leo tutanitoa eh? Mamako naomba nikifika mapigo leo hiki afu juu topeni hapa kwa jambo fulani yani kalale nacho tuta. Ah, naye bwana usipataga madude yako haya.
Chomba mbwa. Wewe chomba malami. Wewe chomba nakuuliza.
Bwana, lakini nini?
Wewe chomba.
Bwana, kwani nini? Umalaya wangu ndio umekufanya ukanifuata mimi. Jamaa.
Wewe mimi nimekuchukua nimekulisha umepata pata kama wewe ndio unatafuta jeuri.
Ha! Nini?
Wewe
Kwanza kwa taarifa yako wewe huna hadhi ya kuishi na mtu kama mimi.
wewe unafanya hivyo mimi.
Yala!
Mbwa mkubwa. Paka wewe. Nitakuua mimi.
Kama umenizani uwe. Yala, jamaa.
Nitakuua mimi. Wewe sasa ukataza babu nimekukataza kutembea na kile kipaka kile.
He? Nini? Wewe mabamedi wako mimi nakufuataga fuataga. Eh, huna type.
Unalipiza. Unalipiza. Unalipiza.
Bwana mimi lakini ndio naipiza.
Uhuru unalipiza. Unalipiza. Leo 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 nitakuua mbwa.
Ni uwe kama umenizako. Shetani mkubwa. Wewe biashara ngapi haramu unafanya ndani mimi nakuangalia? Biashara ngapi nakuchunia tu. Sasa nakumaina nikaja kuchoma.
Shut up!
Please.
Ujipambia mjanja.